Wananchi wenye hasira wamezuia lori la halmashauri ya wilaya Ikungi lisitoe huduma ya kumhamisha mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mayuta iliyoko katika kijiji cha Nkuhi wilayani humo, wakimtuhumu kuhusika na ubadhirifu wa fedha zaidi ya shilingi milioni 9. Mwandishi wetu Leonard Manga anayo taarifa kamili.
Hatoki mtu hapa. Hizo zilikuwa ni kelele za wananchi hao ambao wanadai kuwa wamechoka kuona watendaji wanaobainika kufanya ubadhirifu wa fedha za umma wakilindwa kwa kuhamishiwa sehemu nyingine, na kwamba kuanzia sasa hilo halitakubalika kamwe.
Tukaandika baada ya kusikia kwamba amepata barua ya uhamisho, tukaandika barua tena. Tulimwandikia nadhani ni afisa elimu kwamba tunaomba huyu baba asihamishwe mpaka awe amelipa zile fedha. Hatukujibiwa, ikawa imenyamazwa.
Lakini kuna milioni 4 ambazo zimetumika za capitation, na sio milioni 4 tu. Kuna milioni 7 ambazo mtu mmoja tunamtuhumu alikuwa na mkataba gani na shule, anaitwa Ruhumbiza Rugoshora.
Serikali imekuwa ikipeleka fedha katika shule nyingi hapa nchini, lakini kumbe kuna wajanja wachache wanazitumia vibaya. Lakini je, kisa chenyewe kikoje? Mwenyekiti wa kijiji cha Nkuhi Samson Paulo na kaimu mwenyekiti wa shule hiyo William Senga wanafafanua.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mayuta anayeitwa Godwin Esia kutumia fedha za shule bila utaratibu. Fedha hizi zilikuwa zinatokana na malipo ya fidia ya eneo ambalo limepitiwa na TANESCO milioni 9 pamoja na hela za capitation za wanafunzi zinazotoka kwa kila mwaka.
Saini kitabu cha benki karibia karatasi nyingi zikabaki chache. Kwa hiyo akawa na kazi rahisi tu ya kuweka muhuri yeye kama katibu wa shule na wa mwenyekiti wa shule, akawa anajichukulia. Muuliza na kumhoji alivyotumia pesa, tukafika kwenda kutafuta bank statement. Baada ya kupiga mahesabu haya yote, na yeye akawa ameomba radhi kwamba alipe milioni 3,200,000. Hili ndio limetushangaza leo, tunaona gari inafika imchukue.
Hivi diwani wa kata ya Isuna Stefano Misai, ambaye shule hiyo iko katika kata yake, alikuwa hajui mgogoro huu wa muda mrefu?
Omba mwalimu mahali yaliko ajue kwamba anadaiwa na anatakiwa kulipa, azilipe, na amekiri na amekubali atazilipa zile pesa, na kwa taarifa nilionayo ameshalipa shilingi 400,000.
Baada ya wananchi kuweka ngumu kuhusu uhamisho wa mwalimu huyo, nimekutana na afisa elimu wa wilaya hiyo.
Ila mwalimu tulimhamisha kweli, na sababu kubwa ya kumhamisha ni kwamba aweze kuendelea na majukumu. Tumesitisha uhamisho wake, aendelee kuwepo pale kama mwalimu wa kawaida, ingawa hata huku tulimleta kama mwalimu wa kawaida ili pia kuwapa imani wananchi.
Pamoja na hayo yote, wananchi wa eneo hilo ndio wale wanaongea katika jimbo ambalo hawatakiwi kuchangia shughuli za maendeleo, na kama wangekuwa wanachangia.